Wapendwa mapadre, watawa, waamini walei na watu wote wenye mapenzi mema katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kawaida Jimbo Kuu la Dar es Salaam limejijengea utamaduni wa maadhimisho ya siku ya mavuno. Hilo hufanyika kuelekea mwisho wa mwaka wa kanisa. Mwaka huu wa 2020 tutafanya maadhimisho ya siku ya mavuno tarehe 21 ya mwezi huu wa 11. Maadhimisho hayo yanajumuisha mambo kadha wa kadha, likiwemo la kumshukuru Mungu kwa neema, baraka na ulinzi aliyotujalia kwa mwaka mzima wa kanisa, ikiwemo pia fursa ya kumuomba baraka kwa shughuli zetu tunazoendelea nazo za kifamilia, za kitume na za uinjilishaji jumla. Na tatu, inajumlisha fursa ya kutoa matoleo yetu kwa ajili ya kuliwezesha Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuendelea na kazi yake ya uinjilishaji. Mpaka sasa tumejenga tayari utamaduni wa maadhimisho ya mavuno jimbo ambayo nimependa kuyaambatanisha na tendo la shukrani na tendo la majitoleo. Naomba niwashukuru wanajimbo wote ambao tayari wamekuwa washiriki wazuri katika swala zima la mavuno jimbo. Napenda niwaalike wanajimbo wote kushiriki vizuri katika adhimisho la misa takatifu itakayoadhimishwa katika viwanja vya Msimbazi tarehe ya 21 ya mwezi huu wa 11. Pia nipende niwaalike mapadre, viongozi wa halmashauri ya walei na wanajimbo wote kukamilisha vizuri maandalizi ambayo yamekuwa yakifanyika kwa ajili ya kuelekea tukio hilo la mavuno au la kutegemeza jimbo au la kutolea shukrani kwa Mungu. Ninapenda pia niwaalike tushiriki wote pamoja katika tukio hilo ambalo lina tabia ya kijimbo. Kwa hiyo nitafurahi sana mapadri mtakaotoka maparokiani mkija na waamini ambao wanawakilisha vizuri waamini wa parokia yako. Nirudie tena kuwaomba na kuwahimiza kukamilisha vizuri maandalizi. Niseme kwamba mpaka sasa parokia nyingi zimejipanga vizuri na zinashiriki vizuri katika maadhimisho ya mavuno jimbo. Ni wazi kwamba hazifanani, lakini niseme kwa ujumla ushiriki umekuwa mzuri na umeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Katika vikao vya maandalizi vilivyofanyika, tuliwapelekeeni mrejesho wa yale ambayo tulitolea mwaka jana na jinsi yalivyotumika katika shughuli mbalimbali katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni imani yangu kwamba wale waliokabidhiwa vijitabu vya maelezo ya yale yaliyofanyika, lakini vijitabu vinavyobeba mpangilio wa yale ambayo yatafanyika mwaka unaofuata vimefika maparokiani, vimefanyiwa kazi na maparoko, viongozi wa halmashauri ya walei, na pia ujumbe wake kufikishwa kwa waamini wa parokia hizo. Nawashukuru wale wote ambao watashiriki na watafanya vizuri katika shughuli hii ambayo ni yetu, na nawatakieni wingi wa neema na baraka tunapoendelea kwa pamoja kulijenga kanisa, kulijenga jimbo letu. Mungu awabariki na kuwalinda.